Hii nahakikisha nimefika hapa na tunatafuta vingi, lakini pesa ni sababu. Sasa what doesn't make sense ni kwamba hii pia watu wamenituma, sio mimi. Unaenda supermarket, tuanzie supermarket, unanunua bidhaa, Unanunua bidhaa pale, yule muuzaji ambaye ndo anahakikisha clear ile bili yako, unamlipa pesa alokutajia, anakuambia sasa dada, mimi sina shilingi 50. Unamwangalia, unajiuliza maswali, hivi mimi ningekosa hii shilingi 50, huyu mtu kweli angenipa hii bidhaa? Unamwambia angalia angalia chenchi, au basi chukua Big G. Big G wapi? Haya, kwenye hizi taksi mtandao ziko nyingi sana sasa hivi eh? Yani zinatusaidia sana, usafiri wake ni na gharama nafuu, unafika sehemu utakayo kwa uzuri na haraka zaidi, ampongezwe sana. Lakini changamoto yenu ama zenu madereva wa taksi mtandao, hizi 500 kurudisha kwenu ni fimbo. Yaani abiria unamwambia kabisa mimi sina 500, mtu anakuambia basi tafuta kaka. We niachie bana, siku ingine tukikutana utakata huko. Mimi ningekosa hii shilingi 500, wewe ungenielewa? Na kuna ingine inafika hatua hadi shilingi 1000, yani anakuambia dada, mimi sina 1000. Unaambia bana tafuta chenji. Kwa supermarket unaweza ukamuelewa. Tafuta chenji, tafuta chenji kaka, unipe chenji yangu. Anakuambia basi hii hela tukikutana next ride ama kwenye usafiri ujao nitakupa. Kaka, wewe unajua hii shilingi 500 mama? Unajua hii shilingi 500 mimi na kazi gani nayo huko mbele? Na hii pia inapelekea kwa madereva daladala. Dereva daladala, I mean makondakta madaladala, wao shida yao ni hizi shilingi 100 na 200. Unampa nauli anakuambia mamtu una change hapo? Una shilingi 100? Ah, jamani, wewe si ndio upo kazini kwako? Kwa nini usingekuwa pamoja una hizi coins? Hii inakuwa sasa ni usumbufu. Yaani inafika hatua unajiuliza hizi shilingi hizi zimepotea nchini? Hazipo? Hazizalishwi tena? Ni maswali ambayo tunajiuliza. Ama tatizo ni nini? Maana ukifika kuna sehemu hawezi kabisa kukupa hata shilingi 500. Wanakuambia hatuna change, badala yake wanakupa pipi. Mimi pipi ya nini nikaongeze kisukari? Makondakta daladala anaanza kuomba shilingi 100, 200. Sina kaka, ningekuwa nayo ningekupa, ama sina dada, ningekuwa nayo ningekupa. Inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo swali linabaki pale pale. Hizi coins hazitengenezwi tena? Zimekuwa adimu ama zimeenda wapi? Tuandikie komenti yako hapo chini. Instagram tunapatikana kama Malkia Choice FM, TikTok Malkia Choice Media na YouTube Malkia Choice FM. Namba yetu ya simu ni 0738746747.
Choice FM 102.5, chaguo la Malkia.